Mtazamaji, na sasa karibu katika sehemu ya mahojiano yetu. Ikumbuke kwamba hivi karibuni mamlaka ya EWURA ilitangaza bei mpya ya nishati hususan mafuta, na hii leo tutaangazia sababu hizo za kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta hususan katika soko la dunia, ambapo mwenzangu Amini Anthony Mgeni amezungumza na mwanahabari mwandamizi Richard Mgamba kuhusiana na sakata hilo ama suala hilo kwa kina. Karibu.
Dunia inashuhudia kupanda kwa bei ya mafuta maradufu. Changamoto zimetokea nyingi, na jambo ambalo limeunganika na bajeti ya Tanzania ya safari hii Julai mosi tu, fedha ikawa juu zaidi, hasa ya kununulia mafuta. Mafuta yakawa na bei kubwa kidogo. Kumekuwa na mitizamo tofauti inayozungumzwa kulingana na nani anazungumza na anasimamia upande gani. Kulitazama hili tumepata fursa ya kuzungumza na Richard Mgamba, mmoja kati ya waandishi wa habari, lakini yeye aliamua kubobea katika habari za uchumi na fedha, na tunapata fursa ya kuzungumza mawili matatu na yeye. Richard Mgamba, tunashukuru kwa kutukaribisha kuzungumza na wewe.
Sana kwa kunikumbuka mstaafu.
Asante sana. Umefanya sana upembuzi wa masuala ya fedha na uandishi wa masuala ya fedha kwa kubobea kwa muda sasa. Swala hili linazungumzwa na limekuwa na mitizamo tofauti, na hasa kwenye masuala ya mawasiliano, wengi wanafikisha ujumbe wanavyotaka. Hebu tuambie sakata la kupanda kwa mafuta na hasa ukianzia katika dunia kwa ujumla.
Nasikitisha kwamba huu mjadala umechukuliwa out of context. Ile shilingi 100 iliyoongezwa kama kodi haihusiani na kupanda kwa bei. Lazima tuangalie parameters za dunia. Januari mwaka huu bei ya pipa moja ilikuwa dola 50.8. Mpaka Juni bei ya pipa moja dola 75 mpaka 80. Kuna ongezeko la asilimia 47.8. Dunia kwa siku inahitaji mapipa milioni 95. Mwaka jana wakati wa COVID, kwa sababu kulikuwa na lockdown, ndege haziruki, watu hawasafiri, shughuli za uchumi zimekwama, uzalishaji ulishuka kwa mapipa milioni 8.6 kwa siku. Leo mpaka Juni umeshapanda kwa milioni 5.7, mapipa milioni extra. Na kwa analyst, hizi analyst unazipata kwenye CNBC ambayo ni channel maarufu ya biashara, Bloomberg, sio maneno yangu haya. Ukienda kwenye Wall Street Journal ziko pale, ziko wazi. Wanasema kufika Oktoba huenda bei ikafika dola 100 kwa pipa moja la mafuta ghafi, crude oil. Sasa kama tumefika 80, lita moja leo ni 2400 kwa Dar es Salaam ambako transport is almost zero. Mikoani probably iko juu. Nachokisema, tatizo hili halina uhusiano na Rais Samia wala Mwigulu Nchemba wala shilingi 100. It's a global trend ambayo we should prepare as a country. Tunakabiliana nalo vipi? Yeah.
Endapo mambo yatakuwa hivi, ni hatua gani ambazo zinaweza kuchukuliwa ama kupunguza ukali wa maisha, lakini kuangalia kwa wananchi na serikali, ni jitihada gani zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba sasa mambo yakae sawa?
Kwanza nadhani sisi tutakuwa, yani ukiangalia mfumo kwanza wa uagizaji, sisi tunatumia bulk procurement. Kwa hiyo mafuta ya Septemba yanakuwa oda imeshawekwa mwezi wa 5. Lakini wasiwasi wangu mafuta kutoka Septemba kwenda Disemba, kama bei itakuwa dola 100. Umezungumzia athari. Mafuta ni backbone, ndio engine ya kila kitu, uzalishaji, mitambo, kila kitu unachokiona. Kwa hiyo lazima gharama za usafiri zinaweza zikaenda juu, gharama za uzalishaji zinaweza kwenda juu, na zikienda juu, najua siku zote cost huwa inahamia kwa final consumer, end user. Kwa hiyo kutakuwa huwezi kusema mafuta yakipanda bei kwa kiwango hiki. Kumbuka hatujawahi kufikia level hiyo kwa miaka michache, kwa miaka kama 7 huko nyuma. Huko tunakoelekea ikifika dola 100, uchumi wetu lazima utaathirika. Lakini tukumbuke kitu kimoja, serikali lazima ikusanye kodi. Na katika kukusanya kodi unaangalia hizi target, mafuta, hizi hard liquor, soft drink, mobile phones, hivi ni vitu ambavyo duniani kote kodi itakusanywa. Sasa athari zinapojitokeza kama nchi, kuna hatua ambazo lazima nchi inaweza kuzichukua kama nchi, na kuna hatua za individuals. Kwa mfano, kama mlikuwa mnaenda mnatumia magari mawili, wewe na mkeo, mnaweza mkaamua kutumia gari moja. Unaweza ukaamua kuwa safari ambayo sio za lazima unatumia public transport, kwa sababu hii sio hapa tu, Europe watu huwa wanapaki magari yao wanapanda public transport. Tunaweza tukasema public transport yetu sio nzuri, wote tumetokea huko. Kabla kuwa na magari tulipanda daladala. Kwa hiyo kuna bajaji, unaweza ukaamua kwamba safari sio lazima, mimi nitapanda bajaji. Athari zitakuwepo. Ambacho nakiangalia kwa nyinyi vyombo vya habari, Hebu msiruhusu wanasiasa wakawapotosha Watanzania. Mna jukumu, kwa sababu mimi naangalia hizi bei kila siku. Sasa kama bei imepanda imefika dola 80 toka 47 au 50 ilikokuwa, wewe kitu gani kinakucushion bei isipande Tanzania? Sio tatizo letu sisi kwamba sisi kama nchi everybody atasuffer. Na Ijumaa kulikuwa na kikao cha OPEC. Kuna OPEC wako aina mbili, kuna OPEC na OPEC Plus. OPEC Plus Russia anaingia kama member. Hawakuafikiana. Walikuwa wanataka wapunguze uzalishaji, wengine wasema tuongeze. Sawa. Kumbuka na wenyewe ni wakati wa kutengeneza faida. Saudi Arabia ilifanya listing ya Aramco, moja ya kampuni kubwa ya mafuta duniani. Mwaka jana nchi kama Nigeria ilienda kukopa kwa sababu bei za mafuta zilikufa, zilishuka sana mpaka dola 40. Sasa hivi bei zikipanda ndio wakati wao wa kurecover losses zao. Kuna mkutano unafanyika kesho tena wa OPEC na OPEC Plus. Ikiwa watakubaliana waongeze uzalishaji angalau kwa mapipa milioni 7, unaweza ukaona unafuu miezi 3 ijayo. Kama wataamua kumaintain kilichopo, hakuna unafuu mpaka mwisho wa mwaka, kwa sababu by Januari mwakani demand itakuwa mapipa milioni 1.4, milioni 104 samahani, kwa siku. Sasa tunazungumza milioni 95 hapo kutoka tulikokuwa mwaka jana tulishuka. Kwa hiyo jitahidini tu kuambia watu kwenye swala la mafuta tuondoe siasa, namba zipo, nendeni kwenye mitandao muangalie, kuna Bloomberg Terminal na subscribe unapata. Sasa shilingi 100 hata tukiitoa hiyo kodi isiwepo, bado mtanunua mafuta shilingi 2500.
Mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza yaliathirika sana na COVID na walikuwa wamejifungia na matumizi yalikuwa sio makubwa, na hivi sasa uagizaji wao umeongezeka maradufu.
Moja.
Naam.
Mwaka jana chumi nyingi zilifungwa, wame roll out vaccination. Baada ya ku roll out vaccination, America iko karibia 70% ya target. Uingereza imefika karibia na yenyewe 70%. Sasa Uingereza wanafungua uchumi wao, Marekani inafungua, Ujerumani inafungua na sehemu kubwa ya Europe. Umeona hata viwanja vya mpira wanajaa sasa hivi. Japan inafungua, inaandaa Olympic. China ilishafungua. Ukiona hawa ndio magiant wanapofungua, manake nini? Demand ya mafuta itapanda. Moja ya sababu ambayo imechangia mafuta yapande ni kwamba unapo ease hizo lockdown ni kwamba chumi nyingi zinafunguka, mafuta yatapanda. Unaona? Kwa hiyo katika kila mkasa, hata baada ya credit crunch, mdororo wa uchumi wa mwaka 2007, kilichofuatia kulikuwa na recovery. Bei ya dhahabu ilikwenda juu sana, mafuta na yenyewe yalianza kupika. Kwa hivi vitu lazima tuvitegemee. Sasa tukiingiza propaganda na kusema unajua shilingi 100, shilingi 100, jamani sio shilingi 100. Mimi hiki ndio kinachonisikitisha kwamba we know the fact, lakini tunajaribu kutwist. Labda tu imetokea coincidence kwamba mwaka wa bajeti ya serikali unaanza tarehe 1 Julai na mafuta yenyewe yamepanda. Sio kwa sababu ya shilingi 100, kupanda kwake ni projection ambazo zinatokana na unachokiona kwenye soko la dunia, na sisi tuna import mafuta, hatuchimbi. Sawa bwana? Huo ndio ukweli.
So la mwisho la kukuchokoza tu, Tanzania na yenyewe uchumi wake ulishuka kutokana na COVID pia. Rais amezungumza kwamba hivi sasa priority kubwa ni kuhakikisha kwamba anatumia kila mbinu inavyowezekana kuibua uchumi. Kwa namna gani hii inaweza kuwa sasa mambo yote yatulie, uchumi uinuliwe ili mambo mengine yanaende kama yeye mwenyewe anavyosema, kipaumbele chake cha kwanza ni kwamba uchumi upande juu kwanza.
Sikiliza bwana. Uchumi ni tumbo. You cannot preach politics watu wakiwa na njaa. Kwa mimi siku zote nasema hata nyumbani, if the kids are not being fed well, hawajala, hawajui watavaa nini, hawajui watalala wapi, it's useless kuwahubiri dini. So I think priority yetu kama nchi, should we build the economy, uchumi uwe stable, tuweze kufika tunakotaka. Sasa kuna wengine wanasema tufanye vyote viwili. To what extent inawezekana mimi sijui, lakini najua kwanza lazima msimamie uchumi. Nyumba yoyote iliyoyumba financially au economically, you cannot preach it, kwa sababu hata kanisani au msikitini tutatoa zaka, tutatoa sadaka. Mimi kama muumini wa numbers na prosperity ya watu kuishi vizuri, first I will choose economy. The next tutajadiliana mbeleni huko. Kwa mimi msimamo wangu ni kwamba let us focus on building our country. Lazima mlete investment za kutosha, lazima muwe na measures za kukabiliana na athari za COVID ili uchumi wenu uendelee. Kwanza kasi yetu ya ukuaji asilimia 6, asilimia 7 bado si ya kuridhisha. Tunazungumzia kufika double digit kama China. Wewe fikiria nchi hii na watu milioni ngapi? 60. Idadi ya kuku zote na ndege wote milioni 70 nchi nzima. Afrika Kusini inachinja kuku milioni 3 kwa siku, ambao yani kuku zetu zote za mwaka ni matumizi ya Afrika Kusini ya siku 25. Sasa lazima tufike mahala tuzungumze kwanza economics.
Nakushukuru sana Richard Mgamba.
Asante sana.
Mtazamaji, tumepata fursa ya kuzungumza na Richard Mgamba, moja kati ya waandishi wa habari wa Kongwe, lakini akibobea sana katika uandishi wa habari wa uchumi na masuala ya fedha. Tumefika hapa kupata mwanga juu ya hali ya uchumi inavyoendelea duniani, lakini hasa kupanda kwa bei ya mafuta kuanzia kule kwenyewe ambako mafuta yanatokea, lakini pia mkutano unaoendelea nchi za OPEC na OPEC Plus ambao wao ndio hasa waongeze ama wapunguze, lakini athari hiyo ilitokea Tanzania na bajeti ikiwa inaanza tu tarehe 1 Julai na ikapanda sana. Kulikuwa na maneno yanasema huku na huku, tumelazimika kutafuta watu waliobobea na wanaotazama namba hasa huko ambako mafuta yanatokea ili kuliweka hili swala sawa sawa. Mimi naitwa Amini Mgeni, asante kwa kufuatana nasi.
Shukrani sana Amini Mgeni kwa mahojiano hayo na Richard Mgamba ambaye ni mwanahabari mwandamizi katika masuala ya uchumi na biashara kuhusiana na sakata hilo la masuala ya kupanda kwa mafuta, ambapo kidogo palikuwa pana sintofahamu ya nini hasa kimesababisha kupanda kwa mafuta.